Kabisa halijawahi kutokea, ndo la kwanza.
Sawa, katika huu swali zuri, kwenye huu mgodi wa Msasa ambao unaendelea hapa, tukio kama hilo halijawahi kutokea. Hili tukio ni la kwanza, na utaona wiki moja kabla, kama mlifuatilia, tulitoa elimu ya usalama mahala pa kazi. Elimu ilitolewa, na pia elimu ilivyotolewa tulikopo tuko sekta mbalimbali, zimamoto, polisi, watu madini na watu na sekta nyingine, tuliweza kutoa elimu ya sahihi ya mahala pa kazi mgodini. Kwa hiyo tukio kwa ile eneo la Msasa ni tukio la kwanza, lakini kama mnavyojua ndugu watangazaji kwamba sehemu zozote kutokea itilafu na nini, tunasema hizi ni nani, tuna katika majanga au maafa, tunasema kuna majanga ya asili na majanga ya nini ya kibinadamu. Kwa hiyo muda mwingine mambo ya asili huwezi kuyazuia, ikitokea tetemeko la ardhi sehemu pametitia, kwa hiyo ni kitu ambacho saa nyingine huwezi kufanya nini, hakizuiliki. Kwa hiyo kwa sababu kuna usalama, eneo limeweza kuwa tumeweka tepe, tumelizuia. Kwa hiyo kwa eneo la Msasa ni tukio la kwanza na halijaleta maafa. Sema kwa bahati mbaya tu ni taarifa za uzushi ambazo zinatambaa mtandaoni ambazo sio salama na sio afya kwa taifa kwa ujumla.
Kamanda, kuna jambo moja hapo umezungumzia kwamba eneo hili limezuiwa, lakini tukiangalia kwamba Msasa ina eneo kubwa sana katika shughuli za uchimbaji, kwa sababu ukisema kwamba shughuli zimesitishwa, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo shughuli bado zinaendelea. Labda pengine hapa tungepata ufafanuzi kidogo, kwa sababu kuna watu wengine wanakuta wanakuja huku kufanya shughuli zao.
Ni sehemu zipi zilizofungwa na ni sehemu zipi zinazoendelea?
Basi
Jamani, sasa ili eneo ambalo mnaliona limezungushwa tepe hapa, hata mkiangalia picha zenu zote hapa, hakuna shughuli inayoendelea hapa. Labda kama ni kwa asubuhi tu kuna watu mnaona wanabeba ile mifuko ambayo ilifanyika wiki iliyopita, wale ni makuli tu walikuwa wanatoa mifuko na walipata kibali maalum kupitia kwenye timu yetu. Tunaona hapa kuna kituo cha mawasiliano, tunasema commanding post iko hapa, na ambapo tunashirikishana kwamba hiki kifanyike, hiki kifanyike. Toka jana tumezuia shughuli za mgodi zisifanyike. Kama mtu yuko nje ya hii fence, ni eneo ambalo liko nje katika ile eneo letu. Mgodi wa Msasa ni mkubwa, lakini tunazungumzia eneo tukio lililotokea, ndio tumesimamisha shughuli na maeneo ya karibu. Kwa hiyo eneo lililotokea ni hili hapa, nimeona na fence na kuna vizingiti au vizuizi. Ukiingia lazima unaulizwa unaenda wapi, unafanya nini. Kwa hiyo hakuna shughuli yoyote niwahakikishie inaweza endelea katika eneo la mgodi. Kwa hiyo tuwe na amani.
Kamba ni chifu wa mgodi huu wa Msasa. Niombe kutoa maelezo kidogo juu ya changamoto ambayo ilitukuta jana. Naomba nijaribu kuielezea kwa urefu zaidi. Changamoto hii tulianza nayo ilikuwa juzi. Eneo lile lilionyesha kuleta changamoto, lakini ndani ya changamoto ilikuwa ni changamoto ya kiusalama ambayo baada ya kuiona mainspekta walichukua hatua na kuandika maelezo ya ufundi ukarabati wa yale maeneo. Kabla zoezi halijaanza, lile eneo tuliwekea utepe kama kawaida yetu. Jana asubuhi kulipopambazuka, kama kawaida, huwa tuna shughuli zingine asubuhi kabla ya kuruhusu kazi za uchimbaji kwenye hili eneo. Kwenye mida kama ya saa 3:30, wakati mainspekta wakiendelea kuzungukia hili eneo kuangalia usalama, walibaini kuwepo na michaniko kwenye hilo eneo ambalo tayari ilikuwa na danger tape. Baada ya kubaini michaniko imeongezeka, walichukua hatua ya kuwaondoa hata wale watu ambao walikuwa nje ya hilo eneo kwa kuhofia kwamba lile eneo lilikuwa linaweza likatitia muda wowote, na walifanikiwa kuwaondoa. Baada ya kuwa wamefanikiwa zoezi la kuwaondoa pale, zilipita kama dakika 15 lile eneo likatitia. Maana yake lile eneo lilititia likishuhudiwa na mainspekta. Pale chini hapakuwa na watu kwa sababu ni eneo ambalo lilikuwa limesimamishwa muda mrefu, lilikuwa na kama siku mbili kisubiria ukarabati. Na baada ya kuwa limetitia, tulitoa taarifa kwenye vyombo husika kwamba hapa kuna changamoto ya eneo kutitia. Baada ya kuwa tumetoa taarifa kwenye vyombo husika ikiwemo watu wa madini, mainjinia, walifika eneo la tukio. Lakini baada ya kuwa wamefika, kwa sababu ni eneo ambalo lilionekana limetitia na kukawa na rumasi kama rumasi zikavuma kwamba kuna watu walikuwa pale juu, wale watu tayari wamedumbukia chini. Kwa hiyo tulichokifanya ni kuhakikisha tunaanza mazingira ya uokoaji tukishirikiana na wale maafisa madini, watu wa zimamoto na viongozi wengine wa serikali walikuwepo mahali hapa. Tulifanya hilo zoezi mpaka inaenda kufika kama saa 3:30 usiku. Tulikuwa tumeshavipata baadhi ya vifaa ambavyo vilikuwepo pale juu, ikiwemo winchi, majenereta, kulikuwa na bambam ambavyo vilitoka juu kwenye mtitio. Kwa hiyo niseme tu wazi, hili eneo Sisi kwenye namna ya kufanya uokoaji ilikuwa ni kama kufanya namna ya kuwalizisha watu ambao hawakuwepo kwenye tukio, lakini sisi tulikuwa tunaamini wazi kabisa hili eneo halikuwa na watu, kwa sababu mpaka jambo linaenda kutendeka tayari sisi tulikuwa tuna taarifa kwamba hili eneo ni bovu.
Hivyo vitu hivyo vilivyokuwa vimevitoa, kulikuwa na watu ambao walikuwa wanavitumia wakiwa kwenye shimo au vyenyewe vilikuwa pembeni vikatitoa vikateremka chini?
Hivi vitu ambavyo naviongelea ni generator na bambamu na winchi. Winchi huwa zinakuwepo duarani pale, hata kama watu hawapo maduarani. Kwa mfano hata sasa hivi ukiangalia kwenye haya maduara hakuna watu, lakini winchi, generator na bambamu huwa viko pale, huwa vinahifadhiwa pale. Kwa hiyo hivi vitu hawakuwepo watu, ila kulikuwa na vitu tu ambavyo tayari vilikuwa ndani ya utepe.
Asante kaka.
Unasema unaitwa?
Naitwa James Nkamba, chifu wa mgodi huu.
James Nkamba.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.